Konde Boy, Konde Music Worldwide, Konde Gang, Harmonize, Teacher Bakhresa kama anavyojiita. I say huyu jamaa halali wala hapozi. Design kama amekuja kuzungumza bwana, kumjibu kile ambacho nimekuwekea kwenye interview ambayo tumefanya na Diamond Platnumz leo. Kama wewe ni mwanafamilia wa Hatua TV, utakubaliana na mimi kwamba kuna videos tatu ambazo nimekuwekea hapo nyuma leo leo, na kama bado hujazicheki basi kacheki. Kuna moja ya kwanza ni Diamond Platnumz ambapo amezungumzia ama amemsifia Harmonize kama msanii wake wa kwanza na namna ambavyo Mtwara kumekuwa na upendo na anavyotamani kupata msanii mwingine kutoka mkoa huo, huku akisema pia msanii wake wa kwanza alimpata Mtwara na show yake ya kwanza yeye kama msanii kuanza kuwika aliifanya Mtwara, na anasema alikuwa na Alikiba. Cha pili ambacho alikizungumzia, alizungumzia kuhusu umoja, kwamba anatamani kumuona Harmonize akipanda jukwaa moja na yeye, lakini pia anatamani kumuona Alikiba akipanda jukwaa moja na yeye, huku akisema kuna nyimbo ameifanya na Abdu Kiba yawezekana ikatoka kabla ya msimu mpya wa Wasafi Festival kuanzishwa. Huku ya tatu akizungumzia namna ambavyo changamoto nyingi wanazozipata kwenda kimataifa, shida wanayoipata kupata watu wengi wakati wa kutumbuiza, jambo ambalo linafanya wasanii wengi kutoka Tanzania na Afrika Mashariki kuwa nyuma zaidi kutangaza majina yao huko kimataifa, hasa katika nchi kama za Marekani ambako wameendelea zaidi kimuziki, lakini upande wa Ulaya na mabara mengine, jambo ambalo limepingwa vikali zaidi na wakazi, na nadhani pia ni moja kati ya video ambayo nimekusogezea. Sasa leo na saa hii, issue kubwa ambayo nimekuja kukuwekea na kukueleza wazi ni namna ambavyo bwana Harmonize amepinga vikali juu ya namna ambavyo Diamond Platnumz amesema anatamani kumuona Mtwara na apande naye jukwaa moja. Kupitia ukurasa wake wa Instagram hajapepesa macho wala hajafumba chochote. Kwanza amejibu mambo yote yanayohusiana na yeye kuwa mtu wa kwanza kuimba nyimbo za Kiingereza, kitu ambacho kimefanya wasanii wengi kukosa soko, na Diamond Platnumz alijisifia kwamba yeye wakati anaanza kufanya number one pamoja na Diamond na Davido watu walimshangaa, lakini ndio kipindi ambacho alipenya kimataifa. Sasa kuhusu kukanusha kwenda Mtwara, alijibu hapa Harmonize na amezungumza mambo mengi kabisa ambayo kiuhalisia ameweka moja kwa moja kwenye ukurasa wake wa Instagram. Amesema hivi: okay, my Mtwara, Venemba ni wala Chikongola Nkanaledi Mikindani Magomeni, sitokuwepo na haitotokea, asiwadanganye. Lengo lake ajaze achambe, tumejaza kwao. Najua mna mioyo safi, hakikisha mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo halitokuja kutokea. Kuswali, anasema kuswali naleke hapa, nahisi ameweka na lugha yao ya Kimakonde kabisa. Narudia ujumbe huu wa Harmonize ambao ameuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema okay, Maimtwara Vanemba ni wala Chikongola Nkanaledi Mikindani Magomeni, sitokuwepo na haitotokea, asiwadanganye. Lengo lake ajaze achambe, akaweka alama ya kucheka kwamba kichambo cha Diamond Platnumz kitakuwa tumejaza kwao, najua mna mioyo safi, hakikisha mnaenda kumuunga mkono, ila swala la kuwepo halitokuja kutokea. Kuswali naleke. Sijajua namaanisha nini hapa, nadhani wa Makonde atakuwa wananielewa vizuri ama atatusaidia kutufasiria kwamba mwamba hapo alimaanisha nini kwenye kauli hiyo ambayo ameitoa. Sasa hii imekuja kuwa ni jibu la moja kwa moja la kile ambacho miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakizungumzia. Sasa cha wazi kabisa kwamba Harmonize amethibitisha bwana kwamba yeye hatokuwepo na hakuna kitu kama hicho ambacho kitajitokeza. Ni wazi kwamba watu wengi walitarajia kwamba baada ya kusikia ile speech ya Diamond Platnumz kwamba yes, anatamani kufanya show sehemu moja na Harmonize, lakini pia anatamani kufanya show nyumbani kabisa, sehemu ambayo yeye amesema Mtwara ni kama nyumbani kwa sababu career yake imeanzia huko, lakini si kuanzia huko career yake peke yake, bali pia msanii wake wa kwanza aliyemsaini alikuwa anatokea huko, lakini akaenda mbali zaidi na kutuweka wazi kwamba hata Ili tamasha la mwaka huu 2023 la Wasafi Festival litaanzia huko. Na kweli ni swali ambalo tulimuuliza na yeye mwenyewe alizungumza na ametaja kabisa, akasema natamani nimuone hata Konde awepo pale, lakini itategemeana na ratiba zao, huku pia akijinadi kwamba ukiona msanii yeyote hajapanda jukwaa la Wasafi Festival basi ujue either viwango vyake havijafikia kuweka kupanda katika jukwaa hilo, mara litakuwa kubwa sana, au amekuwa bize, ni mkubwa na amekuwa bize na ratiba zake zingine ambazo zinaweza zikamfanya akashindwa kuhudhuria kwenye tamasha hilo. Hiyo ndio ilikuwa kauli ama ndio ilikuwa usemi wa Diamond Platnumz ambao aliweka wazi. Na Harmonize yeye mwenyewe amekuja kulijibu hilo bwana, kwamba kama ni msaada ama I mean, kama ni upendo, anasema anafahamu kwamba watu wa Mtwara wana upendo sana na wanajua namna ambavyo wanatakiwa kudumisha upendo huo, lakini swala la yeye kwenda kupanda jukwaa moja na Diamond Platnumz amelikataa kabisa na amesema haitotokea hata siku moja. Lakini pia swala la umoja ambao amelisisitiza kwamba inabidi wasapotiane, waungane mkono na ifike mahali wawe wamoja ili kuweza kutangaza zaidi Bongo Flava yetu kimataifa, ni swala ambalo watu wengi sana wamelipinga. I mean, watu wengi pia walipokea vizuri, lakini baadhi walilipinga. Kwa mfano kama Wakazi ambaye alisema yeye haamini katika hilo kwa sababu Diamond Platnumz ni mnafiki. Lakini kuna watu wengine pia ambao wamempinga Harmonize na wengine pia wamempinga Wakazi. Kwa mfano kuna huyu alisema ni wivu tu utakuwa tatizo, unaumiaga sana Diamond Platnumz, mwenzio ameshajipata, acha dharau, ulitaka kila Simba Day uitwe wewe, au kumbuka Simba sio Wasafi na mambo mengine kama hayo. Mwingine akasema moja kati ya kitu ambacho unafeli mzee ni kwamba unashindwa kukubali ukweli kwamba tayari nafasi hii imeshachukuliwa na watu wengine. Diamond Platnumz, rudi ujitathmini, kwa nini watu wengi wanakupinga wewe? So ni maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa hapo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia watu wengi wamevizungumza kwamba Harmonize angetulia tu, angekaa kimya kwa sababu hakukuwa na haja ya kujibu. Lakini wengine wanasema ni vizuri ili kila mmoja ama kila mtu anatakiwa afahamu kwamba hakuna namna ambavyo unaweza ukatumia jina la mtu mwingine ili uweze kujinufaisha ama uweze kujipa ni kama ili uweze kujipa nafasi ya wewe kupenya vizuri zaidi. Lakini of course alizungumza in terms of positive kwamba kuna umuhimu anatamani wasanii kama hao wawepo, kwa sababu tunajua bwana, nyumbani bila mwenyeji huwezi ukaingia nyumba bila mwenyeji. Kwa watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba wangemuona Harmonize Mtwara kama mwenyeji wa tamasha husika, lakini vile vile ingeleta nguvu na tija zaidi kwa Makonde wa Mtwara kwamba tunaenda kumsupport kijana wetu, tunaenda kumuunga mkono ndugu yetu ambaye kwa namna moja ama nyingine ameuheshimisha mkoa wetu. Lakini mwisho nimependa alichokisema kwamba najua mna upendo, nendeni mkamuunge mkono. Na moja kati ya kitu ambacho kitafanya ili tamasha, mimi mwenyewe natabiri kwamba atajaza tu Mtwara na patakuwa vizuri, kwa sababu kutakuwa na wasanii wengi kutoka maeneo tofauti tofauti ya Tanzania na ambao hawakubaliki Dar es Salaam peke yake, bali mpaka Mtwara wana mashabiki zao. So hawawezi wakashindwa kwenda kushuhudia Nangwanda Sijaona, ambako Diamond Platnumz anasema wataona siku hiyo, eti kisa Harmonize hayupo kwa sababu utakuwa na wasanii wengine. Lakini nina wasiwasi kwamba kiwango cha wale watakaohudhuria yawezekana kikawa ni kidogo ukilinganisha na namna ambavyo watu wangejitoa na kwenda wengi zaidi kama angekuwepo Harmonize katika tukio husika. Hiyo ndo ilikuwa hofu yangu na hiyo ndo kitu ambacho labda nakihofia, na yeye mwenyewe ameamua kuwaweka wazi tu watu wake. Sasa miongoni mwa kitu ambacho natakiwa kujiuliza, Harmonize alizungumza kwamba hatamani kufanya ushindani wala kubishana na kaka zake ambao wamemtangulia, hivyo anawaheshimu na anatamani waendelee kufanya vizuri zaidi katika mambo tofauti tofauti, lakini hawezi kusimama upande wa Alikiba wala upande wa Diamond Platnumz, hivyo hawezi kumzungumzia Diamond kwamba ni mtu ambaye anakopi, anaiga ideas. Hapana, kwa sababu ni sehemu ya maisha na inabidi iwe hivyo. Lakini tunapokuja kuona tena anaingia katika ulimwengu wa kupinga Wasafi Festival, inakuwa ni swala la kujiuliza, je, ni kweli alisamehe Au ilikuwa ni ile funika kombe mwanaharamu apite, au ndo anakuja kuthibitisha ambacho amekiimba kwenye wimbo wake wa Hawaniwezi, ambao alithibitisha kwamba yeye alishasamehe na yote yalikuwa yameisha, ila tu imeshangaza ama ameshangazwa na baada ya kuona baadhi ya mabrothers ambao yeye amekuwa akiwaheshimu kwa muda mrefu wanapokuja kuungana pamoja na kuanza kumfanyia ni kama kumbato hivi, kwamba ni kama wanaungana pamoja ili kumpoteza. Maybe labda ndo kitu ambacho kimerudisha hii hasira na mambo mengine. Wewe una maoni gani? Acha comment, usisahau kusubscribe. Maoni yako ni muhimu sana sana sana, hivyo usiache kuyatoa. Hatua TV with you everywhere.